Pwani, mnapokea salamu zake. Angekuwa hapa lakini tumefiliwa na MCA, hatuweki maiti. Sasa imebidi akimbie Lamu, mazishi iko hivi punde tu ataweza kuzika pale. Tuko hapa kwa niaba ya chama cha Chungwa na huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Makau. Mimi ni komishna mwenzangu, tunakaa na yeye katika Parliamentary Service Commission. Wakati watu wa Mavoko wamepata shida ya kuvunjiwa manyumba, wakati watu wa Mavoko wamepata shida ya floods, yani huyu mheshimiwa nilikuwa namwonea huruma. Zile simu alikuwa anapiga kutafuta usaidizi kutoka kila kona, kutoka kila mahali, Mheshimiwa Makau alikuwa halali. Waswahili wanasema chanda chema lazima kivishwe pete. Mutamvisha pete amumvishi? Na Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Makau atuzwe asituzwe? Makau atuzwe asituzwe? Mimi nataka niambie gava, wakati wewe unasema katiba inasema lazima upatie shelter kwa mwananchi, kama uko na jukumu la kupatia shelter kwa mwananchi, kwa nini unavunjia mwananchi kabla hujampatia alternative area ambayo mwananchi ataenda kuishi? Hiyo ni makosa, si makosa? Ni makosa, si makosa? Walisema Hustler Nation, and these are the hustler of the Republic of Kenya. Leo wamewafikisha wapi mahustler? Namba mbili, saizi wanataka kuongeza mkate. Jamaa, chai pia tusinywe, mkate pia tusile. Ya tea leaves inaongezwa ushuru, ati mkate inaongezwa ushuru, mambo ya M-Pesa inaongezwa ushuru, magari inaongezwa ushuru. Jamaa, tuelekea wapi jamaa? Jamaa, twenda wapi jamaa? Lakini mimi nawaambia mkombozi atatokea katika familia ya Azimio. Kweli ama si kweli? Familia ya Azimio itatoa mkombozi wa taifa la Kenya, wakati ambao Mkenya ata celebrate the independence of this country. Mavoko oye! Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tunamwombea anaenda African Union, lakini it doesn't mean if he's going to African Union he will not going to stand with the Kenyan people. That is a big lie. Unafikiri Raila atanyamaza akiona watu wa Athi River wanavunjiwa, akiona watu wa Athi River wanakufa na floods, akiona watu wa Athi River wananyanya? Will fight, he will stand with the people of Kenya. Mambo ya kwenda hapa, si atakuwa hapa Ethiopia? Ethiopia mpaka hapa ni masaa mangapi? Si ni masaa 2 tu? Si ni ndege tu, anachukua mwewe, anaenda na anarudi, au sio? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, musifikiri baba atakuwa na limitation kwa sababu anaenda African Union hataongea. Na kama baba yuko, Kalonzo yuko pale, Joe yuko pale, Oparanya yuko pale, Makau yuko pale, Mama Mishi Mboko na Eddie tuko hapo, au sio? Mnamuona huyu kijana, huyu chairman wangu anaitwa Eddie. Yeye ndo alianzisha huu mpango wa kusimama na wale ambao wamepatikana na matatizo. Na leo sio siku ya kwanza tunafika Mavoko. Leo tumekuja kidogo na mambo ya chakula, lakini tunataka tulete mattress, tunataka tulete mabati, tunataka tulete sanitary towels, tunataka tutafute matoken, watu wapate matoken, watafute alternative. Ishi bwana, sisi ni Wakenya bwana, tumejikomboa na utawala wetu kama Wakenya. Juu ni kama sisi ati tuko ati internally displaced. How come internally displaced? Tunakuwa sisi kama tuna seek asylum in our own country. It's a big shame. It is a big shame. Kwa hivyo nataka niseme huyu jamaa hapa, mshikilieni sana huyu jamaa.
Jamaa anataka akuwe darling, au sio jamani? Huyu yani mimi hata huwa sina la kusema, nimemfuatilia alipokuwa kuanzia meya, alipokuwa kansela, akawa meya mpaka amekuwa sasa. Na unajua mtoto akitoka pale na si anakuwa ama mnasemaje? Kwa hayo mengi ama machache, Mavoko oye! Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Wapi nduru ya Kalonzo Musyoka? Wapi nduru ya Ali Hassan Joho? Wapi nduru ya Oparanya? Wapi nduru ya Seneta Eddie? Wapi nduru ya Makau wewe?